Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, unaambiwa kama haitotokea dharura, basi tambua kwamba Yanga imefunga rasmi usajili wa dirisha dogo ikiingiza mashine tano ikigusa idara zote kasoro eneo la makipa tu, huku taarifa tamu kwa mashabiki wa klabu hiyo ni nyota mpya kutoka Uganda Allan Okello anayetarajiwa kuiwahi fainali ya Kombe la Mapinduzi 2026. Mnafahamu Young Africans leo hii wametupia kibwagizo fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kuna jambo ambalo wanaenda kulitua kwa siku hii ya leo. Kuna mtu anaenda kumtambulisha, kuna chuma wanaenda kukitambulisha kwa siku ya leo. Sasa fahamu ya kwamba Yanga imefunga hesabu ikiingiza viungo Mohamed Damaro wa Singida Black Stars, Allan Okello wa Vipers ambaye inafahamika ya kwamba anatua leo Zanzibar moja kwa moja akitokea kwa Uganda. Na Yanga itamtambulisha Okello wakati wowote kutoka leo baada ya kumaliza kuchukuliwa video za utambulisho tayari kwa kuanza kazi kwenye kituo kipya nchini. Okello atakuwa jukwani wakati Yanga itakapokuwa inacheza fainali ya Kombe la Mapinduzi 2026 kule Pemba kwenye uwanja wa Gombani itakapopambana na Azam FC. Mbali na viungo hao, Yanga pia inamrudisha beki wa kulia Yao Kouassi baada ya beki huyo kupona sawasawa goti lake, akiwa pia ameshaanza kucheza mechi za kujirudisha katika ubora wake. Yanga bado inaamini kwenye ubora wa Yao maarufu kwa jina la Jeshi, ambapo licha ya kukaa nje kwa takriban msimu mzima sasa atarudishwa kwenye mfumo wa usajili. Kule mbele Yanga ilishamuongeza mshambuliaji Emmanuel Mwanengo akitokea TRA United, ambapo pia anasubiriwa star mwingine Laurindo Aurelio Depu ambaye zinamaliziwa taratibu za mwisho kabla ya kuja nchini akitokea Radomio Radom ya Poland. Kwa ujio wa mastaa hao wapya, Yanga italazimika kuacha watu na sasa uhakika Dennis Nkane alishatolewa kwa mkopo akitua TRA United, ambapo pia mshambuliaji Andy Boyeli amerudishwa katika klabu yake ya Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Yanga pia inawaondoa Mamadou Doumbia na Musa Balakonte ambao kikao na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wamekubali kutoka kwa mkopo akitarajiwa kutua Singida Black Stars. Awali wawili hao walionyesha kutokubali hatua hiyo, lakini inafahamika ya kwamba kulifanyika vikao vizito vya kuweka sawa kila kitu na hatimaye wakakubali kuondoka, huku ikielezwa bayana kwamba dili la kiungo raia wa Togo Marouf Tchakei limekwama licha ya kuitumikia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2026, na inaelezwa kuwa Tchakei anarejea katika klabu yake ya Singida Black Stars kutokana na hesabu za mabosi ya Jangwani kumbeba kiungo mshambuliaji huyo kugoma dakika za mwishoni kabisa. Sasa tuambie, ile tiza ambayo wameitoa Young Africans mchana huu, unaamini ndo wanaenda kumtambulisha Allan Okello, jembe hili ambayo limetua na tunaenda kuliona leo hii likiketi kule jukwani Zanzibar kule kishuhudia kwenye fainali ya Mapinduzi, au kuna kiungo mwingine ambao unaamini Young Africans wana nafasi kwenda kukishusha ndani ya kikosi chao? Mimi naitwa Justa Julius na hii hapa ni PMTV. Endelea kuwa pamoja nasi kwenye page za mitandao ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania. Endelea kuwa nasi kwa kutufuatilia kwenye page za mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania, lakini vile vile endelea kubashiri kupitia pmbet.co.tz.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.